Kamati ya kushughulikia watu ambao waliathirika 2017 mambo ya kura hii ya siasa. Jana ameteua kamati ya kuhakikisha ya kwamba wale watu waliathirika, labda walipoteza wapenzi wao, labda waliumia mahospitali, ili wafidiwe, walipwe. Nashukuru hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa jana kutangaza kwamba atafanya kazi na rais mpaka 2032 na beyond 2032. 32 rais atakuwa na retire. Hiyo ni hakikisho ya kwamba opposition, mtu ile tulikuwa najua opposition ya Kenya alikuwa ni Raila peke yake. Na sasa Raila anafanya na Rais William Ruto. Tunasema yeko asandi kwake Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Hatutaki nchi hii iwe na machafuko. Wameangalia mbele na wameona maana ya nchi hii, na ndio kuonyesha ya kwamba William Ruto anapenda watu wake na anapenda nchi yake. Juu hiyo ilifanyika wakati mwingine yeye hakuwa rais, lakini ameonelea ni vizuri alete Wakenya pamoja, wasikuwe na hasira, waliathirika, na ili wafidiwe. Ile kitu ambaye inaumiza sisi Wakenya ni mambo ya uchochezi. Uchochezi imekuwa zaidi, haswa kwa yule alikuwa makamu wa rais Gachagua. Hata ile maneno anaongelea kule ng'ambo ni mambo machafu, ni mambo ya uchochezi kwa Wakenya. Na nataka Wakenya wote, hata uwe kabila kani, hata kabila yake, wachane na ile maneno ambayo Gachagua anaongelea kule Amerika. Haisaidii sisi kama nchi, haisaidii sisi kama Wakenya pahali popote. Tunaomba Wakenya muungane kwa pamoja kama vile nchi ya Kenya ilikuwa tangu wakati ule wa Jomo Kenyatta. Sio kusema ati wewe ukikosa kuwa makamu wa rais hatunaenda kuchochea Wakenya ili walete machafuko katika nchi hii. Na yeye sasa anakula minofu minofu huko Amerika, na sisi tunakaa tu hapa na njaa. Vitu kama hizo hatuende uongee kule utusi nchi ya Kenya ama utusi rais ndio upewe pesa uje nayo hapa. Sisi hapana taka hiyo. Nataka upendo. Mimi kama chairman ya Western Region, si tunawakilisha wabunge peke yao. Mbunge kama mimi ni mwakilishi wa wananchi nyinyi. Si mimi ni mwakilishi wenyu? So hao wabunge 54 ambao mimi na chairman wao, constituency zao zote tuko pamoja, na tunataka wananchi wetu msupport serikali ambayo iko ya William Ruto, ya Kenya Kwanza, na tukae nayo tukijua ya kwamba hii leadership ikitoka hapa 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 Sokoi inakuja hapa Western. Tumevumilia kwa miaka mingi, tumechekelewa na wale ambao wanaongea huko, lakini wakati yetu Mungu alikuwa ameiweka kwamba ikitoka kwa Ruto inakuja hapa. So mshike kura, shika vitambulisho. Tumeleta vitambulisho, nimeleta sasa, unashikia hapa kitambulisho, kura, birth certificate ya watoto yako sasa iko hapa. Na hiyo ndio utawala ambayo tulikuwa tumekosa kwa miaka mingi tangu uhuru. Imekuja sasa. Na waomba muwe pamoja, msikizane, mpendane, na hata majirani wetu, jamii zote hapa, Wasabaot, Wateso, Wabukusu, Waluhya. Kama wewe uko hapa kabila ingine, Kikuyu, Kisii, Jaluo, wewe ni mmoja wetu. Hapa ndio kwako unaishi, akaa ukifanya kazi na sisi, ukiishi na sisi miaka hiyo yote ambayo Mungu atakuweka. Lakini ufanye kazi vile sisi tunataka. Pana enda kando une, kama wengine walikuwa wanapiganga tu kura ya urais peke yake. Hawezi pigia MCA ama mbunge ama gavana.
Ati hiyo ukabila ndio sisi hapana taka. Ukiishi na sisi usikue mkabila, unaenda vile tunataka, vile tunaenda. Juu wewe ni mmoja wetu. Nchi hii inahitaji Mkenya yeyote na inahitaji support ya kila Mkenya, serikali hii yetu. Ukihesabu sisi vile vitu tumepata hata hapa kwetu Bungoma, tumepata airport ilikuwa hakuna na inafanywa kuwa international airport. Tuko na state lodge tulikuwa hatuna, tungeenda aidha Eldoret ama Kakamega. Saa hii tuko nayo Bungoma. Hata Disemba hii rais atakuwa hapa, atafukia mwaka Bungoma hii. Sisi ni watu ambaye tunachukua hatua ya kusonga mbele. Tuko na level 6 hospital tumepata, ambayo tuliendanga tu referral. Sasa hii referral imekuja Bungoma. Hiyo ndio vitu ambaye unaweza kuhesabu na inaweza saidia mwananchi. Si hatutapewa pesa taslimu, hapana. Ni vitu kama hizo ambayo mimi nahesabia nyinyi. Mambo ya SHA, enda muandikishe. Na hiyo ndio William Ruto alikuwa anashughulikia zaidi. Juu mambo ya NHIF ilikuwa inaibwa pesa. Matajiri hawa walikuwa wanaiba pesa ya hospitali, wameandikisha fake hospitals na mabilioni ya pesa ilikuwa inawekwa pale wakichukua. Eh? Kanisa tu kama ya Quakers ama hii ya Jeshi la Wokovu za huku kwetu ndio zilikuwa asipati hiyo pesa. Hata makanisa ilikuwa inachukua pesa, makanisa ingine kubwa kubwa, na ndio wanapinga huyu rais, wanampinga kwa ajili ya kusimamisha hiyo mahali walikuwa wakikulia. Ndipo anaona Quakers mko nyuma, mko mnachukua hiyo. Eh. Nyinyi mumeokoka kabisa. Najua Quaker hata ukiapishwa Mquaker anapepea tu mkono peke yake namna hii kwa ajili ya kukua na ukweli, na inawaleta nyuma, mnakuwa maskini. So hiyo ndio ilikuwa inafanya. Sisi tunaomba wananchi wa Kenya muungane kabisa, haswa mkoa wa Magharibi ndio tuchukue leadership.